Nilikuwa na ratiba ya kuja kwenye kata hii na si vinginevyo. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia, na nikitoka hapa nitaendelea na watu wa TARURA kuangalia miundombinu ya barabara na nitakagua miradi mingine ya maendeleo ambayo inapatikana kwenye kata hii. Jana kumezuka taharuki katika mitandao ya kijamii kwamba katika wilaya yetu ya Ubungo, hususan katika jimbo la Kibamba kwenye kata ya Kwembe, kwenye shule hii ya msingi ya Kwembe, kwamba kuna mwanahabari anashikiliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya baada ya kuwa amerusha taarifa za watoto kusomea nje, naye alikuwa amekuja kufanya kazi ya kihabari. Kwa hiyo nikasema katika ziara zangu za kila siku, kwa sababu na leo niko ziara, nipate muda pia wa kuja kuitembelea shule ya msingi ya Kwembe, nijionee kile kilichozungumzwa jana na kilichozua taharuki jana katika hali halisi. Je, kuna ukweli kiasi gani? Lakini kimsingi nimekuwa nikikagua shule zote za sekondari 36 zilizopo katika wilaya ya Ubungo, lakini pia nimekuwa nikifanya ziara katika shule zote za msingi zilizopo katika wilaya ya Ubungo. Kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6, saa 7 kamili tulikuwa na waziri wa mambo ya ndani katika ofisi ya mkuu wa wilaya, tukiwa tunasikiliza kero za wananchi juu ya vitambulisho vya NIDA mbele ya ofisi yangu. Kwa jambo la kwanza nataka kuweka sawa hili, hakuna mwanahabari yeyote aliyeshikiliwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa siku ya jana, kwa kuwa nilikuwa na kamati ya ulinzi na usalama, kwa maana ya kamati ya usalama ya wilaya na waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani kwenye ofisi yangu, na ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tuna viongozi wa chama na wananchi tunaowasikiliza kwenye kero zinazohusu vitambulisho vya NIDA, kwa watu ambao hawakupata namba ya NIDA, kwa watu ambao wanadai vitambulisho vyao, na kwa wenzetu walioangalia taarifa ya habari ya Channel 10 jana na ITV watashuhudia kwamba taarifa ile iliyokuwa inarushwa ilirushwa ikitoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hili la mkuu wa wilaya kumshikilia mtu au ofisi yake kuwa inamshikilia mwandishi wa habari ni uongo, ni uzandiki na ni maneno ya uchochezi yanayolenga kuondoa heshima ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Jambo la kwanza. Lakini tulipotoka pale tulikuwepo katika viwanja kata ya Mburahati kwenda kusikiliza kero za wananchi nikiambatana na waziri wa mambo ya ndani, kamati nzima ya usalama, katibu tawala wa wilaya, wote tulikuwa sehemu moja kwa ajili ya kuhangaika na kero za wananchi na kutatua, hususan zile zinazohusu Wizara ya Mambo ya Ndani. Na tulikuwa na waziri kuanzia saa 7 mpaka saa 9 ndio tunaondoka kwenye viwanja vya kata ya Mburahati, viwanja vya Barafu. Kwa hiyo nilitaka ili niliweke sawa. Ofisi ya mkuu wa wilaya jana ilikuwa inashughulika na kero za wananchi na si jambo la mtu binafsi, ni individual capacity. Hili likae vizuri. Nimesikia kupitia mitandao ya kijamii na nilipopata message kutoka kwa ndugu yangu, kaka yangu Manyerere, mwanahabari nguli kabisa wa muda mrefu, nilimpigia simu nikamuuliza, nimeona kwenye mitandao ya kijamii ukisambaza message kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya inamshikilia mwandishi wa habari, naomba nipate taarifa kutoka kwako, ni mwandishi wa habari gani amekamatwa, kwa kosa lipi na kwa sababu ipi, na pia niambie majina yake ili nitoe maelekezo haraka sana aachiwe, kwa sababu hakuna amri ya mkuu wa wilaya iliyotoa akamatwe mwandishi wa habari, kwamba ni rahisi kumuingia na kumvaavaa tunavyotaka. Nimeona baadhi ya taasisi za kiraia zikitoa taarifa vile vile bila hata ya kumpigia simu mkuu wa wilaya, wakati simu ya mkuu wa wilaya wanayo.
Jambo zuri ni unapopata taarifa una balance hata kwa wenzetu waandishi wa habari, kwamba mkuu wa wilaya tumepata taarifa 1, 2, 3, ukweli wa hili jambo ukoje? Wangeweza kuniuliza mimi mkuu wa wilaya, wangeweza kumpigia simu katibu tawala. Mimi ndio kiongozi wa serikali. Nilipiga simu vituo vyote, hakuna kituo hata kimoja kilichomshikilia mwandishi wa habari, haijawahi. Hii ndio culture mpya waandishi wa habari wanaitengeneza kwenye wilaya ya Ubungo. Nilipiga ofisi zote za mkuu wa wilaya, kwa maana za matarafa wawili na ya katibu tawala, kujua kama yupo mwandishi wa habari anashikiliwa. Hakuna. Mimi kwangu nataka habari ziwafikie wananchi, wajue matatizo yetu na wajue majibu na majawabu ya changamoto tunazozitatua kwenye wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo hili nawakaribisheni wanahabari, na kama yupo mwanahabari amewahi kushikiliwa na mkuu wa wilaya atoke mbele aseme mkuu wa wilaya uliwahi kutukamata. Mimi kwanza wanahabari wote marafiki zangu, ndio maana nimewataja kwa kina Manyerere na wengine wengi. Sasa kuna siasa. Mimi si mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa serikali. Kwa nafasi yangu mimi, wananchi wote ni wa kwangu, walio na vyama na wasio na vyama. Nahudumia dini zote, rangi zote, kabila zote, na nchi yetu hii ni nchi yenye mfumo wa kijamaa. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi ya kijamaa. Ujamaa, hatuwezi kuficha mambo yetu, tuko wazi. Tunataka ndugu zetu waje watukosoe, watushauri, watuelekeze, na sisi tuko tayari kuelekezeka katika maeneo ambayo tunadhani yana changamoto. Nimezungumza hapa, tumefanya miradi mikubwa. Shule ya kwanza ya mfano ya wanawake nchi nzima imejengwa katika wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam High School pale, kwa gharama kubwa, billions of money. Mbona hatusemi makala nzuri hizi kwamba jamani, njooni muige ubora wa miradi kwa mujibu wa bill of quantities, kukamilika kwa wakati kwa miradi na thamani ya fedha. Njooni tuwaambie. Kuna ngoma zinachezwa za watu zenye viashiria vya kisiasa, nazitaka na kuziasa hizi taasisi za kiraia ziache mara moja kucheza ngoma za wanasiasa, wasimamie mambo ya msingi. Mmewahi kumsikia Mheshimiwa Rais anasema anatukana kwa mangapi? Mliwahi kumsikia hata siku moja anajibu? Sasa haya mnaonaambia nijibu nini? Falsafa ya Mheshimiwa Rais si mnaijua? Kujenga upya, ustahimilivu, maridhiano na nini nyingine. Lazima nyinyi watumishi na watendaji ambao tunatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais tuijue mwelekeo wa Mheshimiwa Rais ni upi.